Mwanadamu ana mwisho. Hata wale ambao wamelala mauti pale unapoona katika makaburi hayo, walikuwa na ndoto kama za kwako, walikuwa wanafikiria kupata maisha mazuri, wana ndoto nzuri za kuwa wabunge, viongozi. Huenda wamelala mauti hapo, walistukizwa, ndoto zao hazikufikia mwisho ama hazikuonekana katika maisha yao. Rafiki yangu, hata wewe mwenyewe hapo ulipo una ndoto sana, unafikiria vitu vingi uweze kuwa mtu fulani kwa baadaye. Lakini kumbuka rafiki yangu, kifo kinapokujia huwa hakina hodi, hakiangalii ndoto zako, hakiangalii kwamba umebakiza sehemu gani ili kusudi ufanikiwe. Kitakapokuja kitakatili ndoto zako. Lakini vipi kuhusiana na habari ya uzima wa milele? Kifo kitakapokuja bila kugonga hodi, je, kitakukuta umejiandaa kwa ajili ya uzima wa milele? Kwamba utakapolala mauti kama wale waliolala pale na wamejengewa kabisa, je, utalala katika upande wa Kristo? Natamani hili swali ujihoji. Utakapolala mauti, ndoto zako zikikatiliwa, basi ndoto yako ya kurithi uzima wa milele